Jambo la kwanza ambalo tutazungumza, tuna al-adhanu al-awwal liyaumi al-jumaa. Siku ya Ijumaa tuna sunna ya adhana ya ngapi? Ya kwanza. Sasa twendeni katika vitabu vya ndugu zetu, vya mashehe wa ndugu zetu, na ni vizuri kwa talaba munukuu vitabu kama hivi, na vingine hata si vya ghali, na vitabu hajimu yake ni ndogo tu, waweza kununua shilingi 200, 150, na vikawa mutayapata haya ambayo kwamba twaeleza. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ana kitabu akiita Al-Ajwibatu An-Nafi'a. Al-Ajwiba An-Nafi'a. Wakati ameeleza yale anayoeleza hapo ndani, katika kuja kuizungumzia adhana ya kwanza siku ya Ijumaa, kuna haya maneno yafuatayo. Asema, as-sababu alladhi liajlihi uhditha al-adhanu al-awwal yawm al-jum'a qad zala al-an ma wujudi mukabbirat as-sawt litablighi al-musallina an dukhuli waqti as-salah wa alayhi faziyadatu al-adhan al-awwal ba'da intifai hadha al-musawwir bid'atun dhalala. Ufupi wa haya maelezo yake, Sayyidina Uthman wakati waweka adhana ya kwanza, na Sayyidina Uthman kutuwekea alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidina. Kwa hiyo Sayyidina Uthman watuwekea adhana ya kwanza, ni ipi sababu yako? Sayyidina Uthman yasema mabiashara yamepanuka, watu wamekuwa wengi, Ijumaa adhana ni moja. Wakati mwingine yaweza ile adhana ya kwanza kiasi cha kuwa hawapati watu ile kukumbushwa, wakapata kujiandaandaa kwa ajili ya Ijumaa. Kwa hiyo Sayyidina Uthman akaongeza adhana ya kwanza, lengo iwazundushe Waislamu kwamba karibuni baada ya sasa kutaadhiniwa adhana ya pili ambayo ni ya watu watakaniwa waweko wapi? Msikitini. Lakini Bwana Albani asema hii sababu bado tuifanyie kazi mpaka sasa. Si sasa muna mukabbiratu sauti hizi, muna mamaiki haya, muna maspika. Ukiadhini hapa swali hii na watu wa Mshomoroni wapata nini? Na pale pale Mshomoroni kuna msikiti, ukiadhini utapelekea watu wa wapi? Mbele huko na mbele, namna kama hiyo. Asema kuna haja gani tena ya watu kuadhini adhana ya kwanza baada ya kwamba tuna haya maendeleo ya maspika ambayo kwamba yaendelea? Basi sasa baada ya kutoa hili, akatoa na hukumu kuizidisha adhana ya kwanza kuanzia sasa. Baada ya haya ambayo tumeyaeleza, hili jambo ni bid'atun dhalala. Kwa hiyo ukiadhini adhana ya kwanza wewe, kwa mujibu wa Sheikh Albani, umefanya jambo gani? Kwa hawa vimabarobaro yenye hamasa, wewe hufai kufanya nini? Hufai kusalimiwa wewe. Wewe ni mtu wa bid'a. Lakini hili la adhana ya kwanza tusijiangalie sisi hatuna shida na adhana ya kwanza, tuadhini. Na sisi tumezoea hasa kuitwa watu wa nini? Wa bid'a. Lakini ajabu ni kwamba baada ya kuyasema maneno haya, sikiza jawabu la ndugu zake ambao ni mashekhe wenzake. Na hapa nimejaribu kuchagua majina ambayo kwamba ndiyo yale ambayo kwamba twayasikia akivuma kwenye mimbar na misikiti ya Waislamu. Sheikh Al-Uthaymeen na yeye ana sherehe yake aisherehesha Riyadhus Salihin. Sheikh Uthaymeen ni katika watu waliosherehesha Riyadhus Salihin. Katika ile sherehe yake ya Riyadhus Salihin ana maneno haya, asema alqaulu bi anna al-adhan al-awwal Yauma aljumaa bid'atun dalala qawlu huwa qawlu ba'dhi almutahadhliqina alladhina yad'una annahum salafiyun sunniyun. Subhanallah. Maneno lau wasoma umekwenda ukaona mtu ameandika maneno ya kudai kwamba adhana ya kwanza ya Ijumaa ni bid'atun dalala. Haya ni maneno ya baadhi ya mutahadhliqin. Mutahadhliq ni mtu gani? Ni mtu ambaye kwamba yuwadai zaidi ya kile alichonacho kwa kujifakhiri. Unapokuwa wadai zaidi ya ulichopewa ulichonacho kwa njia ya kujifakhiri, wewe waitwa mutahadhliq kwa Kiarabu. Yaani wewe umeingia driving kwa miezi 6, umejua kupiga honi, wawatangazia watu, waambia dereva. Wewe wajua pale ndani ya gari, wajua tu kupiga ile honi basi. Miezi 6 umekaa driving, lakini ulipotoka wawatangazia watu, waambia nini? Dereva, mimi dereva. Kiarabu wewe tutakuita mutahadhrik. Wadai jambo la zaidi ambalo kwamba Mungu hajafanya nini, hajakupatia. Haya maneno Uthaymeen amwambia nani? Amwambia ndugu yake, mwanachuoni mwenzake, ambao hawa wawili wote ndio waliokuja kutufundisha sisi ni lazima tuziache nini? Bid'a. Ni wanavyuoni wakubwa ambao kwamba kwa upande wa ndugu zetu tuambia hawa ndio wanaozielewa suna za nani? Za Mtume, za kisawasawa, na wanazijua bid'a ni zipi. Kwa hiyo nyinyi watu wa bid'a wacheni bid'a zenu, tutawapiga vita, tutawakata. Leo yakageuka, haijulikani sasa. Adhana ya kwanza tuishike kwa msimamo kulingana na wao ni bid'a, kwa hiyo iwe ni jambo baya tuliwache, au ni jambo ambalo kwamba ni la sunna. Kwa hiyo Uthaymeen asema ni mtu tu huyo anayesema maneno hayo yuadai kwamba yeye ni salafi, kwamba yeye ni sunni, asema ni madai. Kwa hiyo hata hakubali kamwe kama Albani huyo ambaye kwamba tutamsikia ulimwengu mzima na yeye ni salafi na ni sunni. Hili la kwanza.